Tupate kujua yatupasayo, ni kutupa nguvu ya kuyatunza katika maisha yetu, yaendelee kutuumba, kututengeneza, tuzidi kufanana nawe, Mfalme wa falme, Mungu Baba uliyetupenda, uliyetuumba. Asante kwa uponyaji kupitia neno lako. Wajua utaponya roho zetu, utaponya fikra zetu, utawisha maisha yetu yazidi kukua na kuongezeka, ili jina lako lizidi kutukuzwa na ufalme wako uzidi kujengwa, na ulimwengu uzidi kujua kwamba Mungu wewe ni Mungu Mwokozi, tena mlinzi na mchungaji mwema. Jina lako libarikiwe katika jina la Yesu. Napinga kila kazi ya Ibilisi, mamlaka za shetani, huna nafasi katika kusanyiko hili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tufunike kwa wingu lako sasa, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Tukae. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, siku muhimu ya kujifunza. Mafundisho ni muhimu. Yesu aliagiza mkahubiri, alafu na kuwafundisha watu kuyashika yote yale ambayo Mungu aliamuru kuyashika. Kufundishwa, kujifunza, tuyashike yote tuliyoamriwa kuyashika. Leo nataka tujifunze juu ya kushindania wokovu au imani au kutunza maisha matakatifu. Yote kwa yote, kushindania ya imani au wokovu mtakatifu au kutunza maisha matakatifu. Zaburi ya 93. Zaburi ya 93. Tuna wakati muhimu wa kukaza, kama ni gari, kukaza nati, kuhakikisha kwamba kama ziko zinalegea basi zikazwe. Kama ni suruali kuna legea ufunge mkanda vizuri. Kama ni gauni kuna pwaya pwaya unafunga vizuri, kufanya kwamba maisha kuwa imara wakati wote. Huko ndio kukesha, kujiweka tayari wakati wowote Yesu atakapotokea. Ni muhimu sana. Katika 93 Zaburi mstari wa 5 anasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Oh, sorry, nimesoma pengine 5. Shuhuda zako ni amina sana, shuhuda zako. Utakatifu ndio uifao nyumba yako, e Bwana, milele na milele. Utakatifu ndio unaoifaa nyumba yako. Nyumba ya Mungu ina sifa za kuwa takatifu. Huyu anasema utakatifu ndio unaoifaa nyumba yako. Utakatifu ndio unaifaa nyumba yako. Utakatifu ndio unaifaa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu mstari muhimu kuweka moyoni ili kujua kwamba nyumba ya Mungu ina sifa ya utakatifu. Sifa ya utakatifu. Alafu nitasoma tena Zaburi 16. Hapo nyuma yake ni mstari ya msingi kwa yale tunaenda kujifunza.
Zaburi ya 16 na ule mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Watakatifu. Mungu ana watakatifu duniani, na anasema hao ndio walio bora, si vinginevyo. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, sio watakatifu watakao kuweko mbinguni, waliopo duniani sasa, waliopo duniani nyakati zote za kuwepo wake. Mungu anasema hao ndio walio bora, hao ndio bora, ndio Mungu anapendezwa nao. Kwa ina maana hao wanapokusanyika katika nyumba ya Mungu wanakuwa na sifa ya kukaa katika nyumba yenye utakatifu wa Mungu. Sasa tukizungumza juu ya nyumba, tunazungumza juu ya mitazamo miwili. Kuna nyumba ya roho, Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ndio inaundwa na kanisa lake Mungu, nyumba ya roho, lakini pia na kanisa lake. Naposema nyumba ya roho nikimaanisha roho ya mtu, lakini nyumba Yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Au hamjui? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo nyuma tena sura ya 3 katika kitabu hicho hicho sura 3 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalo, ninyi yani mliookoka, mmekuwa hekalo la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalo la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalo la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hiyo ni mstari mikubwa sana, ni mstari ya kutafakari, mistari ya kuwaza waza, kuichunguza chunguza, kuifikiri fikiri, Mungu anamaanisha nini? Alafu unajipima kwamba hivi kumbe, hivi kweli mimi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu au sivyo? Kama vile nilivyoeleza kwamba kanisa maana yake nini na nyumba ya Mungu maana yake nini. Nyumba ya Mungu ni kanisa lake, lakini kanisa la Mungu pale tuko tunaangalia nyumba ya Roho, yani mtu. Hapa tunaangalia kanisa. Waebrania sura ya 3, Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 10, mstari wa 3 na 3, mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 6. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho, sisi kanisa. Petro kwanza sura ya 4, tunaangalia kanisa la Mungu, yani waongofu ndio wanaunda kanisa la Mungu, waongofu waliokoka, walioongoka. 4:17 Petro kwanza anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, ikiwa ikianza kwetu sisi, yani tuliokoka, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Sasa hapa Petro anazungumza juu ya hukumu ya Mungu kuanzia kanisani, kuanzia kama humu, yani kukagua wale ambao kweli wameokoka au la, au wanafanya mchezo na wokovu. Hukumu kuanzia katika nyumba yake. Na ukisoma katika nafikiri Isaya kama sio Yeremia, anasema ikaanzia madhabahuni, inaanzia madhabahuni, yani kuanzia kwa mchungaji, alafu inaenda mpaka huko. Na yule alipoambiwa kwamba pima, wapime wanaokusanyika humo kusali, wapime, pima ni kweli ni watu wangu au la. Kwa akaanza kupima ile hekalu, akaleta uzi, Alafu pima ikaanza hukumu. Akasema ua kabisa, usione huruma kwa yeyote ambaye hafai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Ezekia 9. Ezekieli, somani. Ezekieli 9. Hiyo mistari ukirudi nyumbani ukaikalie baada ya kula chakula ukaipitie tena. Iwe na wakati wa kutafakari. 9:6. 9:6. Piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Ngoja nianzie moja. Kisha kalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akasema, waamuru wale wanaousimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na wale na wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanaume, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapiga piga katika nchi. Tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikiachwa, nalianguka kifudifudi, nikalia nikasema, Ee Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati ya kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu? Ndipo akaniambia, uovu wa nyumba ya Israeli na Yuda ni mwingi sana, na nchi imejaa damu, na mji umejaa kupotosha hukumu. Maana husema, Bwana ameiacha nchi hii, nawe Bwana haoni. Nami jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, lakini italeta njia yao juu ya vichwa vyao. Natazama, mtu yule aliyevaa bafta mwenye kidau cha wino kiunoni akaleta habari akisema, nimefanya kama ulivyoniamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana hapa Petro na anaandika, wakati umefika wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu.
Katika Israeli walifika mbali wakajichanganya na dunia na uovu wa kila namna, huku wakisema Mungu hatuoni wala hajui tunayofanya kwa siri. Unajua watu wana kawaida ya kujidanganya, mara nyingi wanaogopa watu hadharani, lakini kwa siri huko au katika mioyo yao wanamdhihaki Mungu. Sasa akasema tia alama, pita katika nyumba, weka alama wale wanaugua, wanaochukia machukizo haya na kuugua, kuomboleza, kulia, ili haya yasitendeke katika watu wa Mungu. Watie alama hao. Yule akatia alama haraka, alafu akawaamuru wale waangamizi wapige upanga bila kuhuruma. Unajua Mungu anajulikana Mungu wa huruma, Mungu wa upendo. Sasa Mungu ana huruma kwa kitambo alichopanga, kipindi alichoweka. Kikipita kile, hana huruma hata hatungelia kwa kilio kama king'ora, ni kama sikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mkali kuliko vile ambavyo watu wanafikiri. Dhambi kwake ni sumu mbaya na mtesi, haifai kuonekana machoni pake, ni kinyaa. Ndio maana sasa mtu tumesoma pale anasema hamjui kwamba mtu asije kaharibu hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu, kanisa la Mungu. Mungu anakaa ndani ya mtu. Maandiko yanasema tunapookoka Yesu anaingia ndani yetu nasi ndani yake. Naona? Sasa hapo ndipo sasa tunakuwa nyumba ya Roho, kanisa la Mungu. Alafu tunaunda tulio wengi sasa, tuliojisafisha vile, tukikusanyika pamoja inaitwa kanisa lake, ambalo ukilitazama kwa macho haya utaona hili ni kanisa lote, labda lina watu 10 au 20 au 100 au 200, lakini yeye anajua kabisa walio wake hasa ni nani. Ndio maana mahali pengine anasema Mungu awajua walio wake, na kila anayelitaja jina la Bwana wache uovu, asiendelee na uovu, asitunze uovu. Kwa sababu haijalishi hata anaendelea kuabudu katikati ya watu waliokoka, haimpi shida Mungu kabisa. Kwa sababu saa ya kuondoka yeye anawajua ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hao ndio wake. Wengine wanajua wapita njia, wanapiga kelele. Mungu anawaita wanapiga kelele. Kwa uovu, mwovu yeyote mbele za Mungu anapiga kelele, yani analeta ghasia, usumbufu. Ndio maana nasema kila mmoja lazima sasa ahakikishe kwamba kweli ameokoka, anamcha Mungu na ni hekalu la Mungu, haruhusu uharibifu. Haruhusu uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kinachouma au kitakachowauma watu kwamba walikuwa na wanasali kwenye kanisa na waliokoka na akina fulani fulani, alafu mtu anabaki, wanamwacha wale walikuwa nasali nao. Baadaye anagundua kwamba wameshaondoka, nimeachwa. Nafikiri vilio vile vitakuwa kama vilio vya ving'ora vya kujuta. Ndio maana wakati kama huu tunapojifunza, maandiko yanasema ni kama vile tunacheza, kama vile Lutu alivyokuwa anamwambia Lutu, toka katika nchi haraka. Alikuwa kama anayecheza. Kutoka maana yake kutoka pasipofaa, kutoka dhambini kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamhimiza, toka, tunataka kuchoma moto nchi. Akakawia kawia, ikabidi wale malaika waamue kumkamata kwenda naye. Tunakwambia toka. Sasa kuna watu ambao ni wa kusukuma namna hiyo, Lakini wengine hawasukumiki, hata ungavuta unakuta nao wanajivuta, wataki. Sasa maneno yanapofundishwa kama hivi unavutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba utoke katika dunia ya dhambi, utoke, mawazo yako yatoke, uhame. Maandiko yanasema tunapookoka anatuhamisha na kutuingiza na katika ufalme wa mwana wa pendo lake, anatutoa katika nguvu za giza, nguvu za uharibifu, anatuhamisha. Sasa uhakikishe umeshahama. Nasema uhakikishe umeshahama. Kwa sababu kama uhami ukiendelea hapa endelea, lakini tunakuhimiza kuhama. Kwa sababu saa inakuja tutaondoka, tunaondoka. Utabaki kwenye fomu, kama ni kupiga pambi utakazana kabisa. Kama ni kufanya chochote utakazana, lakini hatupo. Ndio maana kila mmoja anapambana. Tuko pamoja. Kwa tukishaokoka tunahitaji kuendelea kudumu katika imani. Kwa nini tunahitaji kuwa takatifu? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu tabia yake mwenyewe ni mtakatifu. Anasema utakatifu ndio unaoifaa nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ndio maana walipofika pale mlima Sinai, wanatoka Misri, akamwambia Musa, wanifanyie patakatifu ili nikae katikati yao. Wanitengenezee patakatifu nikae katikati yao. Kwa sababu gani? Ni mtakatifu, hawezi kushuka pachafu pasipo patakatifu. Kwa anasema wanifanyie, wanitengenezee. Kwa mfano tunapohubiri hivi, kufundisha, tunamtengenezea Mungu patakatifu. Inaweza kuwa katika moyo wako, inaweza kuwa katika kanisa lake jumla, inaweza kuwa katika nyumba hii. Maana hata nyumba hii inatakiwa iingiwe na watakatifu. Kama si watakatifu, basi wakiingia hapa wabadilike kuwa watakatifu. Kwa sababu ujumbe wa hapa unashughulika na wanaokuja ambao si watakatifu wapate kuwa watakatifu, lakini pia unashughulika na watakatifu waliopo wazidi kujitakasa. Kwa hiyo ndio kazi ya kuwepo kanisani. Ndio maana mara nyingi mimi nasema kanisani ni kama karakana. Karakana. Aidha ya kuhuisha vitu au kuviumba upya au kuvirejesha baada ya kazi nyingi. Mara nyingi wenye magari au vitu vyombo vya moto wana wakati ambao wanasema kilomita hizi zinatosha, peleka garage gari likafanyiwe service, likahuishwe kama kuna vya kuhuisha, likaviweke vizuri, kwa sababu limetembea kilomita hizi nyingi, sasa likarejeshwe katika nguvu ile ile, kwa sababu linapaswa kuendelea na shughuli. Kwa linahitaji kuhuishwa kila mara, liwe katika viwango vya liwe active, liwe na uwezo wa kuendelea kushughulika. Ndio maana ikishamaliza ile kilomita lirudishwe tena garage. Ndio maana tunatoka kanisani, tunaingia kanisani, tunatoka tena. Na tukitoka tunatoka, tunapaswa kwenda kufanya kazi, sio kukaa. Nasema sio kukaa. Ndio maana mara nyingi ukikaa kanisani ukijifunza ujue kwamba nafundishwa ili niende kufanya kazi, sio kwenda kukaa. Nikienda nyumbani niwe na shughuli huko ya kazi ya Mungu. Tuko pamoja? Sijaumbwa kama hivi hivi tu, yani nipo tu idle, sina shughuli maalum. Nimeumbwa kwa kusudi, na ndio maana Mungu anashughulika na mimi kwa sababu ana kazi. Kwa Mungu ni mtakatifu. Walawi 11, Walawi 11.
Kwa hiyo unapokuwepo kanisani au popote, hakikisha unatengenezeka. 44, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Aha. Unaona Mungu anavyojieleza? Mtakuwa watakatifu. Hatuokoki ili tuendelee kuwa chafu. Tukishaoga tuendelee kuwa safi, kukaa smart, kujitunza. Ndio maana wokovu unatunzwa, ni wa kutunza. Tunajitunza. Kwa nini? Mungu wetu, tukitaka kuwa watoto wa Mungu au mali ya Mungu, basi lazima tuwe kama alivyo. Maana anasema mtakuwa watakatifu. Walawi 19. Walawi 19 na ule mstari wa pili. Nena na mkutano wote, yani Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Katika safari yote ya wana Israeli, Mungu aliendelea kuzungumza jinsi inavyowapasa kujitunza katika mapatano na mahusiano yao na Mungu wakati wote. Walipaswa kujitunza. Sura ya 20 mstari wa 7. Jitakaseni basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ni ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Kumbe sheria ndio zinazotulinda. Kutenda sawasawa na sheria zake, maagizo yake, ndivyo tunavyojilinda. Ni kama vile mtu anasema usikae mahali pachafu pale, hapo ni pachafu, sikae hapo. Tuko pamoja. Kwa hiyo kuna sheria inayomuongoza kwamba ukitaka kuwa msafi, kaa pale pasafi, usikae hapa. Sasa anasema yeye ni mtakatifu, jitakaseni. Ndio maana wakati tunapokuja kanisani, wakati wa kujiweka sawa, wakati wa kujitakasa, wakati wa kuelewa na kuepuka madhara ya uchafu, uchafu wa kiroho, na kujiepusha kukaa mazingira salama yanayosababisha tuendelee kuwa wasafi. Na ndio maana tuliokoka hatuogopi mtu, tunamwogopa Mungu, lakini Mungu naye hatumwogopi, tunamheshimu. Tunamheshimu na kumhofu kwamba tusivunje mahusiano naye, kwa sababu uhusiano wake na sisi ni wa maana sana, unatupa uwezo mkubwa wa kuishi salama duniani. Lakini tukivunja, basi tunakuwa watu hovyo, watu wasio na uhakika wa kesho. Kwa namna hiyo, mimi mwenyewe najua nikiwa nyumbani, nikiwa barabarani, nikiwa safarini, nikiwa popote, namfikiria Mungu, simfikirii nani. Si wazi kwamba mchungaji hayupo, sijui mzee wa kanisa hayupo, sijui mshiriki muumini mwenzangu hayupo, kwa nifanye hivi. Sisi tunajua kwamba Mungu yuko hapa.
Natembea na Mungu, nalala na Mungu, naamka na Mungu, nasafiri na Mungu, nafanya shughuli zangu na Mungu. Hata shughuli nazo Mungu anafuatilia, anaangalia shughuli ninazozifanya. Je, ni za kumwaga damu, labda naua watu, au za kuuza mabangi au madawa ya kulevya? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema muangalie kitu chochote kinachoweza kuwa najisi, mjiepushe nacho. Kumbe vitu vinaweza kumnajisi mtu, hata kama alikuwa mtakatifu vikamchafua. Wakati huu Mungu anajidhihirisha kwa karibu na watu watakatifu. Wakati huu Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambao Mungu anapenda kuwa karibu sana na wamchao kuliko wakati mwingine. Ni wakati ambapo wamchao wanaweza kuona mbingu moyoni mwao, mbingu inajidhihirisha. Wanajiona kama wageni kabisa katika mioyo, wageni. Hii ndivyo ilivyo kwa wale ambao wanakaza. Ile hali ya kuwa mgeni na mpitaji lazima ikae moyoni. Ile hali ya kusema mimi sio mwenyeji hapa ikae moyoni. Kwa hiyo ninapofanya chochote nifanye kwa makini, kisije kikanitia doa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu atakapokuja hatakuja tukiwa kanisani. Tuko pamoja? Atakuja wakati wowote. Ndio maana wengi watafumaniwa. Kufumaniwa ni kukutwa mahali pasipo halali yako, au kukutwa na mazingira yasiyokupasa. Unafumaniwa bila kutazamia. Hiyo saa inaitwa saa ya kujaribiwa, saa ya mtihani. Ndio maana sasa wale ambao wanajifunza sheria ya Mungu wanaelewa, hawangojei mtu awazuie kufanya mabaya, hawangojei mtu awahimize kwenda kanisani, hawangojei mtu awahimize kuomba, hawangojei mtu awaambie kufanya cha Mungu. Wanafanya wakijua wanafanya nini kwa faida yao. Na ndio maana unaweza kuona huwa wanajichuja, wanaanza kuonekana wa kipekee kipekee, alama zinaanza kuonekana juu yao katika mwenendo wao, wakidhihirisha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tabia yake Mungu ni mtakatifu, hana tone la uovu kabisa, hana, ni msafi. Msafi. Mimi nimewahi kuona watu wasafi, usafi wa kawaida. Nimewahi kumwona mtu mmoja alikuwa mwalimu huko kwetu, anavaa kila siku nguo nyeupe, kiatu cheupe. Siku zile wanavaa na kaptura, kaptura nyeupe, socks na stockings nyeupe, shati nyeupe, kila kitu cheupe. Ukikutana naye hutakuta hata siku moja alama ya uchafu. Anaendesha baiskeli, anaenda mwendo mrefu karibu kilomita 20 kwenda kufundisha shule kila siku. Hutamkuta majasho, kichwa smart kila siku. Baiskeli yake unafikiri haitembei kwenye vumbi, kidogo tu akisimama anafuta. Yule alikuwa msafi. Kwa alikuwa anaonekana tofauti katikati ya jamii, tofauti tu. Ndivyo alivyo mtakatifu.
Lazima katikati ya wengine wote ataonekana tofauti. Kwani wakati wote anajikagua. Hata kama alikaa anaamka anajicheki. Anaangalia vizuri kabla hajaondoka. Atajikunguta kunguta. Nimewahi kumwona mchungaji mmoja msafi anatembea. Sasa nikasema lakini huyu siku nyingine nitamshauri. Kwa sababu anatembea na kitambaa mfukoni, alafu akitembea akifika mahali anachukua kile kitambaa anafuta viatu vyake. Alafu sasa anarudisha kitambaa mfukoni tena. Sasa nikasema siku moja nitamwambia, sasa kama utafutia viatu alafu ukiweka mfukoni, hapo ndio umekuwa mchafu zaidi. Kwa sababu itakiwa kama unafuta kwa kitambaa kile, basi kitambaa kile kiwe na mahali pa kuweka pengine. Lakini sasa ukiweka tena mfukoni, humo ndio unaweka mikono, ndio unaweza kuweka hata hela humo. Kwa hiyo unarudi kwenye uchafu. Ni afadhali uache viatu viwe vichafu tu. Usafi. Kujitakasa ni kuendelea kujiweka sawa, kujikagua, kujiuliza maswali, kujihakiki. Sio kwenda pupa pupa. Nimezungumza mara nyingi hapa kwamba sio wokovu wa kila siku, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, alafu wanachanganya watu. Yaani mchanganyiko wa mambo, matabia ovyo ovyo. Unajua wokovu ni nguvu ya ajabu ya mabadiliko. Na hiyo nguvu hubadilisha wengine. Ndio maana tunakuwa mashuhuda. Kwa sababu kwa maisha yetu tunaanza kuwavuta wengine kwa Yesu. Wanaanza kutamani tunavyoishi. Wanaanza kuvutwa tunavyoishi. Wanataka na wao wawe hivyo, kwa sababu yale maisha ya utakatifu yanapendeza. Ni maisha ya kipekee duniani. Kwa hiyo ndio maana lazima sasa uwe na mvuto. Ndio maana nimesema mara nyingi kwamba kama tumeokoka kweli, hatutakosa kuja na wasiokoka kila siku waliokoka huko mitaani huko. Maana tunakaa na watu. Lazima kila Jumapili ningekuwa nakuja na mtu mwingine ameniona huko mtaani ameokoka, nimeongea naye ameokoka. Nisingekuja kila siku kusali kanisani peke yangu, haiwezekani. Mimi nazungumza hivi kwa sababu mimi haya ndio maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nitatembea kwa mguu hapa mjini, lazima nitaongea na watu kuhusu Yesu. Lakini kwa kuwa mara nyingi nakuwa kwenye gari, ni kama nimepungukiwa. Lakini nikifika popote nikashuka, sitakaa dakika 5 sijasema naye kwa habari za kuokoka. Kwa nini? Ndivyo Mungu anavyosema moyoni. Roho Mtakatifu anasema sema, waambie hawa. Hawa wameandikiwa kufa, condemn. Wana X, red X, mkasi mwekundu wa kutupwa jehanamu hawa. Mpaka wasikie habari njema wageuke, itafutwe ile X. Baada ya kuwa wakutupwa motoni watakuwa wameokoka. Kwa lazima Bwana Yesu. Nimewambia, nimewashuhudia mara nyingi kwamba mimi nikienda hotelini siwezi kulala hoteli nikarudi sijaacha mtu ameokoka. Kwa sababu nikifika tunaanza kuwatamani kuokoka watu. Naanza kutamani okoke, natamani aanze kusema naye saa ngapi. Ndicho kinachosema ndani. Saa ngapi nianze kusema naye. Kwa anaweza kuona kama vile nachangamka akafikiri labda na mawazo mengine, kumbe namotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa namna hiyo nimethibitisha kwamba kumbe watu wameiva kwa kuvunwa. Yaani wanangojea tu mtu aseme waokoke. Wanataka tu, wanangoja mtu aseme tu waokoke. Wako tayari kwa mavuno, kama Yesu alivyosema mavuno yamekuwa meupe, lakini wavunaji ni wachache. Sasa sisi ni wavunaji. Ukishaokoka umejaa Roho Mtakatifu, wewe ni mvunaji, mvuna roho. Tuseme amina.
Kama vile wanafunzi waliambiwa kina Petro, mnavua samaki, sasa nageuza mtakuwa wavuvi wa watu. Sasa tunataka mtu aliokoka avue watu. Uvue watu. Hebu jipige kifua. Waambie mimi hapa mwaka jana nimewaleta wangapi kanisani hapa waliokoka, ambao nimesema nao mimi habari za kuokoka? Wangapi wako hapa kanisani? Hiyo ndio hukumu ya kujihukumu. Kama hawapo, mimi nina roho yupi asiyeugua kwa sababu ya wenye dhambi? Nina roho gani? Hata mtaani tu pale nimeshindwa kutoka. Hata pale ofisini nimeshindwa kuzungumza nao. Na unajua nguvu ya uharibifu ya kupoa huwa inakuwa kwa sababu sisi tukishajaa Roho Mtakatifu ni wasemaji wa habari njema, ni watangazaji wa habari njema. Yaani hatuwezi kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho aliyemo ndani. Katika tumesoma, tuna ile andiko ambalo tulifahamu sana, Matendo ya Mitume 1. Mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Shahidi manake mshuhudiaji wa Yesu, mweleza habari za Yesu, msimuliaji wa habari za Yesu na matendo yake makubwa na uwezo wake wa kumbadilisha mtu. Mtakuwa mashahidi, wathibitishaji wa kila ambacho Yesu alikifanya msalabani, kwamba kilishakwisha, kilishafanyika, sasa inawezekana kutoka kwenye dhambi zako. Nguvu imetolewa ya kukutoa. Kilichobaki kwako wala sio kazi kubwa, ni kusema na mimi nakubali Yesu nisamehe. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama imekuwa hivyo, tuna roho huyu, kwa nini hatuleti watu kwa Yesu? Maanake ni kwamba tumeanza kupungua au tumepungua. Kuna kumzimisha Roho Mtakatifu, kuna kumzimisha Roho Mtakatifu, kuna kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwa anasema, akisema usipofanya, akisema usipofanya, akisema usipofanya, anaanza kupunguza sauti taratibu. Mwisho atanyamaza. Kama kila siku anasema ufanyi chochote anachosema, mwisho ananyamaza. Sasa akinyamaza, kuna nguvu nyingine inachukua nafasi: hofu, aibu, kukosa ujasiri, alafu kupoteza kumbukumbu ya neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu lina kanuni, ulizungumze kila wakati ili likae. Usipolisema sema unasahau, linapotea. Na ndio maana msomaji wa Biblia lazima na maandiko tele katika moyo wake. Sasa ushuhuda unamfanya mtu awe msomaji wa Biblia sana. Sasa unapokuwa msomaji wa Biblia sana, anatunza wokovu automatically. Tuko pamoja? Na ushuhuda mara nyingi unasababisha ukutane na maswali magumu huko unakoshuhudia, mengine ya kukudhihaki, mengine ya kukutukana, mengine ya maswali ya kawaida. Kwa unapopambana na hayo maswali, unapokosa majibu mengine yanakusababisha kwamba ukirudi usikumbuke na ugari, usema ngoja nikirudi nitaenda kusoma hivi, kwa nini kosa lile andiko lilikuwa wapi? Utafika utaanza kupokea Biblia kwanza mpaka uone kwamba ilikuwa nisome hapa. Sasa hiyo inakupa uamsho kwamba kila siku unakuwa msomaji wa Biblia. Biblia ina kawaida hivi, Kama unasoma hivi hivi bila shida, shughuli yoyote au tatizo lolote, huwa si rahisi kuwa active, kuwa hai, linakuwa andiko tu. Lakini unapokuwa na kulitumia na kuomba, unaliomba, unalisoma katika uwezo wa Roho Mtakatifu, unalisoma katika ufunuo. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwepo hapo kuzungumza wakati wote. Kunapoanza kulisoma la andiko linakuwa hai hapo hapo, linakuwa na uzima hapo hapo, linakuhuisha hapo hapo. Tuko pamoja? Nimezungumza mara nyingi maneno haya kwamba ukikuta kila siku unasoma Biblia alafu husikii hata siku moja hata kububujika machozi, ujue maana yake hagusu moyo. Unalisoma kama andiko tu. Lazima Biblia ifike mahali usikie kabisa vile unaongea na mtu anakuhubiri. Hapo ndipo unapoumbika. Kwa nini leo tuna watu wengi wanaokiri wokovu lakini ni dhaifu wa kutupwa? Kwa sababu hiyo. Wana maneno tu mengi, lakini kwenye nguvu za Mungu, kwa ile mawasiliano na utume unakufa. Unajua sisi tumetumwa. Tumetumwa masaa 24. Sisi ni mitume. Sio kama wale mitume wale wanaokusanya watu waliokoka alafu wawaibie hela zao. Sio utume huo. Utume unamtafuta mtu asiye na Yesu. Unatumwa kwa mtu aliyepotea, ukamrudishe, ukamtafute, ndio utume. Lakini utume wa kwenda kushughulika na waliokoka sio utume. Tuko pamoja? Ndio maana tunataka kuwaona wale wanaojiita mitume wanahubiri watu na kutubisha watu dhambi. Kama kweli ni mitume, tuone wakitubisha watu dhambi, wakiokoka. Lakini ninavyojua mimi, kwa kuwa hawezi kuwa na ushuhuda wa jinsi, kwa sababu wenyewe wana matatizo. Tuko pamoja? Tuna shuhuda zao, tuna habari zao, tunanyamaza. Wengine ni mitume wa dhambi, wengine ni mitume wa uzinzi tu, ili wafanye utume huu mpaka watoke kwenye uzinzi, uzinifu, ili kuchochea kile kipawa cha giza. Sasa kwa kuwa wewe hujui unakurupukia tu, ndio maana mara nyingi unasema kondoo lazima isikie sauti ya mchungaji wao. Kwa sababu huwezi kuwajua hawa wanajiita watumishi kwamba kweli ni watumishi kweli au watumishi wa tumbo lao. Mtumishi wa kweli lazima ana uchungu wa roho ziende mbinguni, sio zipate pesa. Pesa anapata yoyote, hata mfanya biashara mwingine yoyote, hakuna tatizo, ni bidii tu. Lakini swala la kuacha dhambi na kwenda mbinguni ni kitu kingine, kinahitaji nguvu isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila siku mtapata majumba, mtapata magari. Kwani hao waliopata magari wamejaa magari wanaenda mbinguni? Mimi siku moja nimeenda Zambia nikakuta TZ, masemi trela, msururu TZ, TZ. La, Tanzania ni tajiri. Maroli tu TZ. Yanaenda wapi? Yanaenda Zimbabwe, South Africa, Congo. Nikaenda tena kaelekea huku Congo tena nikakuta maroli huku barabarani. Sasa wewe mimi nianze kuhubiri kwamba njoni hapa nikuombe upate magari. Hata wewe ufikiri tu kwamba huyu mtu. Kutunza wokovu usiharibiwe, unahitaji akili za ufahamu wa kiroho. Maandiko katika Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu katika hekima yote na ufahamu.
Sio tulikae kinywani moyoni mwako. Katika hekima yote na ufahamu. Hicho unachoweka moyoni mwako unakiweka kwa nini? Mtu anatunza kitu kwa sababu amekichunguza ni cha thamani kwa shughuli fulani. Hawezi tukurundika vitu ghalani ambavyo tu wakimuuliza hiki ni cha nini? Nimeona niweke tu. Mwisho utakusanya na makombora. Niwaambia mfano wa mtu kule Songea. Wameenda na mke wake kulima shamba, nafikiri mlisikia hata kwenye TV, kwenye matangazo. Wanalima wakakuta dude moja kama lichuma. Wakasema hii lazima itakuwa ndio dhahabu. Uone ufahamu hatari yake. Wakalibeba kwenda nyumbani. Kufika wanaanza kulibonda, likalipuka bomu, likamaliza hapo hapo. Ndio maana wengine wamelipuliwa mabomu kiroho. Wameibiwa kiroho kwa sababu ya kutokufahamu na kule kudaka daka tu kila mahali. Kulinda wokovu ni muhimu sana. Kwanza unamfahamu nani unamfuata, ni nani? Mungu, nimemfuata Mungu. Tabia yake nani? Ni mtakatifu. Hataki uovu kabisa. Oho. Kwa hiyo na mimi nikimfuata lazima niwe mtakatifu. Kama sijawa mtakatifu lazima nijitakase. Kwa sababu hatutenda pamoja kama sio mtakatifu. Tuko pamoja. Ni muhimu sana. Kwa kanisa ambayo ni nyumba ya Mungu ni takatifu, lazima lisiruhusu uchafu wote. Zaburi, tumesoma Zaburi 16:3, wanasema watakatifu walio duniani ndio wanaopendezwa nao Mungu. Watakatifu waliopo wapi? Kwa nikiwa duniani lazima ni mtakatifu ili nimpendeze Mungu. Maana Mungu hupendezwa na watakatifu walioko duniani. Kuna mimi niwe mtakatifu. Nijifunze utakatifu. Niishi maisha matakatifu. Ni usome utakatifu. Unapatikanaje? Unakuaje? Mtu anapoitwa mtakatifu yukoje? Sasa nisije nikafikiria mtakatifu ni mradi nikitwa Bwana asifiwe, au utakatifu ni kusali kanisa la walokole, ha? Au ni mradi mimi nimesema Bwana Yesu nimetubu dhambi ameniombea basi. Hapana. Lazima kuna maswali, nitaendeleaje kuwa salama safi? Biblia inasema nini? Ndio maana nitakaa kwenye Biblia, sitaacha. Kwa sababu huyu ndiko Mungu ameeleza. Huku ndio amejifafanua. Huku ndio ameeleza siri ya kuishi salama. Huko ndio ameeleza kila kitu, moyo wake unataka nini. Sasa wengi wetu ni wavivu kusoma. Kwa tuna wokovu wa mazoea, wa kujua nimeokoka na watu wanajua nimeokoka, lakini nguvu za kiroho hazimo. Mwenye nguvu za kiroho unamuona kwa Mungu alivyo, sio hana utani na maisha ya kimungu na matakwa ya Mungu, hana utani nayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mathayo 21, Mathayo 21 mstari wa 12, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala au nyumba ya ibada, Na ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Sasa angalia alipoitakasa ile nyumba ikafanyikaje? Anasema na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya. Maana imesafishwa. Kwa nyumba ya Mungu ni nyumba takatifu ya ibada, ya upatanisho. Mahali pa watu kupokea majibu kwa tabu zao. Sio mahali pa vurugu, sio mahali pa uchafu, sio mahali pa kukaa na madhambi. Umetenda dhambi huku unakuja kusali, unakaa humu kanisani. Sio. Huo ni unyang'anyi. Unaifanya nyumba ya Mungu kama pango la wanyang'anyi waovu. Nyumba ya Mungu inahitaji kuwa safi ili waje wagonjwa wa kiroho watubu dhambi zao, wagonjwa wa kimwili waponywe magonjwa yao, wagonjwa wa huzuni waje wapokee faraja, kutiwa moyo, wagonjwa waliokata tamaa waje wakifika watiwe moyo. Maandiko yanasema zitakuja nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa. Petro anawaambia tubuni, zije nyakati. Ngoja, Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Sikia. Ngoja nianzie juu. 17. Basi sasa ndugu zangu, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kuto kujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Kumbe matendo ni wanatenda kwa kuto kujua. Wengine hao ni wasiookoka, hawajui. Ndio maana nataka kujulishwa. Ndio maana nikasema kwamba pale tunaojua lazima tuwajulishe. Tusipowajulisha wataendelea kuto kujua, wataendelea kuteseka, wataendelea kumlilia Mungu. Na Mungu atakuwa anashangaa kwamba mbona nimewachia kazi ndugu zangu wameacha. Vilio vinanifikia hapa wakati wako. Kwenye mtaa ule wapo waliokoka, kwenye nyumba ile wapo waliokoka, wanakaa na wasiokoka umomo. Vilio vyao vinanisumbua. Kwa nini? Hawajui. Wanapaswa kujulishwa namna ya kutoka katika hali walionayo. Sasa lazima waambie yule ambaye ameshatoka. Sasa nasema basi sasa ndugu zangu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Oh. Sasa naenda msema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni, acheni maovu, ili zije nyakati za kuburudishwa, za kupumzika. Ndio maana Yesu anasema njoni nyote kwa nyinyi nyote kwa njoni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, alafu mtapata raha nafsini mwenu, pumziko. Na hiyo ndio Sabato sasa, sio siku.
Sabato maana yake pumziko la roho, baada ya kusumbuka na madhambi na mkorogo wa shetani. Sasa wanapoponywa, wanapobadilishwa, wanapokea pumziko. Pumziko linaitwa la roho. Ndio maana mahali pengine Yesu anasema imesalia sabato kwa wana wa Mungu, yani pumziko baada ya tabu nyingi duniani. Tuko pamoja? Kwa sasa ukishapata wokovu lazima utunzwe. Ufanyeje? Maovu yasitajwe kwako, maovu yasitajwe kwako. Maovu yasitajwe kwa mtu aliokoka. Maovu yasitajwe. Kwa nini? Analinda, anatunza wokovu. Yasitajwe maovu. Ndio maana tunatazamia kwamba mtu akiokoka hatutaendelea kusikia yale aliyokuwa anayafanya zamani. Tutaanza kuyasikia mapya. Kwa nini? Amebadilishwa. Maandiko yanasema wote wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Alafu Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Tunaanza kuona mapya. Lazima waanze watu kuona mapya kwako, mapya, lugha mpya, mwenendo mpya, tabia mpya, matendo mapya, msimamo mpya. Kwa nini mpya? Kwa mambo yote mapya, mapya, mapya. Kwa sababu aliyeingia ni mpya, mpya. Ametolewa yule wa zamani, sasa ameingia mpya, anaanza kudhihirisha mambo yake ndani ya maisha yetu. Ndio maana anaanza kuzungumza kwamba hilo ndio tunda la Roho: utu wema, fadhili, uaminifu, imani, upole. Unaona? Haya ndio madhihirisho ya mtu akiwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo usitajwe uovu kwako. Ukikuta unatajwa uovu kwako, usipuze, ujiulize, ujihoji. Mbona nisema hivi? Hebu nijiulize. Hivi kweli ndivyo nilivyo? Unarudi kwenye Biblia, unasema, hivi wanachosema hivi Biblia inasemaje? Kama kweli ndivyo, lazima nitubu. Kelele za watu ni nzuri pia, nisizipuze. Maana pia tunaangaliana ushuhuda. Maandiko yanasema ninyi ni barua inayosomwa na watu wote. Ndio maana unaweza kufikiri unasali hapo ukafikiri kumbe watu wanakujua tabia zako, lakini wamenyamaza tu. Alafu naye mchungaji kumbe anajua, ana habari zako, lakini anasema ngoja niendelee kufundisha na kuhubiri, pengine sijafanya vizuri kazi, sijakamilisha, ndio maana bado anaendelea na hivyo. Lakini mwisho itabidi nikuite. Kelele mbona zinazi kupigwa kelele juu yako? Kwa nini hizi kelele? Kwani wasiseme juu ya utu wema kwako? Kwa nitahitaji kujua, unishuhudie kwamba labda ni wivu kwa vipi? Tuko pamoja? Hiyo ni kazi yako. Kwa uovu usitajwe kwako. Waebrania 12. Asante. Waebrania 12. Tunashughulika kutunza, kuimarisha wokovu, kutunza na kuimarisha wokovu wako wewe binafsi. Wewe binafsi. Na ndio maana wakati mwingine kama watu wanakusema vibaya, ni vizuri hata ukiona unashindwa kujikagua, unamwendea mchungaji. Mwambie mchungaji, hebu nisaidie. Vipi? Watu wanasema hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mimi najichunguza hamna. Utaongea, mtaanza story hapa, mtaongea alafu ajue kwamba labda hii, labda kuna mahali unafanya visivyo ambavyo vinaashiria vitu fulani. Utapata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya mchungaji. 12 Waebrania mstari wa 14.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu Bwana asipokuwa nao. Kumbe kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hakuna kumwona Mungu, hata angefanyaje. Anasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka. Shina la uchungu linaweza kuwa tabia za zamani zisije zikamrudia mtu, alafu likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Unajua watu wakianza kuliona tabia mbaya wakaanza kusema, wengine watasema na kuzidisha, kwa watajichafua. Kwa umeongeza dhambi juu ya dhambi, umekosesha watu, umenajisi watu mpaka wamezungumza vitu ambavyo havifai. Au kwa kutokueleweka kunasababisha watu wamkosee Mungu kwa kuzungumza, kwa sababu hujawa wazi. Mwenendo wako ni wa kujificha ficha, hujawa wazi. Tuko pamoja? Ndio maana lazima uwazi. Mambo yako wazi, maisha yako wazi. Wazi. Maandiko yanasema sisi ni watu wa nuruni. Tunatembea nuruni. Hatujifichi fichi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu asipungukiwe neema yake. Neema, msaada wa Mungu. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Shina uchungu lisije likachipua na kuwasumbua na watu wengine wakati wa unajisi nalo. Asiwepo mwasherati. Unaweza kushangaa, inazungumza mwasherati kanisani? Ndio. Kuna watu wajanja sana, kumbe ni waovu kabisa. Ni wazinzi, waasherati. Lakini ikifika kanisani, Bwana asifiwe, wananyenyekea. Lakini waasherati, wazinzi, wachawi, waongo, unaona, watenda madhambi, wamejificha. Unajua, sio maarifa tu yataongezeka ya kugundua vitu, hata maarifa ya kuficha dhambi na kutenda dhambi. Mbinu za kufanya mtu asitambulikane anafanya madhambi. Uone watu wengine wanasafiri, yuko hapa anasafiri, anaenda kama Kigoma, ndiye anaenda kufanyia madhambi. Mimi nimekutana na watu wa namna hiyo mara mbili. Mmoja nimekutana naye Mtwara. Anafikiri hakuna wanaomfahamu, kumbe kuna na wanaomfahamu wengine nao wamesafiri kwenda huko huko. Mwingine akatoka mji fulani, amejificha, anaona hapa anajulikana, akafunga safari kwenda mkoa mwingine. Alipofika mkoa mwingine ule akamchukua kahaba mwenzake, wakawa wanaingia kwenye nyumba ya wageni, akijua kabisa kwa amani hakuna hapa ananijua. Sasa one Mungu alivyo. Anaenda pale counter kuandikisha, amesimama na kahaba wake hapa, wanaandikisha mbele ya binti aliyewahi kufanya kazi nyumbani kwake miaka mingi, amemsahau. Ndiye anamwandikisha kwenye kitabu. Kutoka hapo binti alipoandikisha akapiga simu nyumbani kwao, bibi fulani ameoa mke mwingine, yule kaka alikufa. Sasa alikufa vipi? Sasa mbona anaingia kwenye guest hapa na mwanamke? Si unasema unajificha? Huwezi kujificha. Utanasa tu. Mwingine alikuwa mhubiri, kahubiri huko mbali, sijui kijijini wapi. Akaondoka kwenda mahali kule, watu wamefurahi sana, hao mtumishi wa Mungu. Sasa kafika kwenye mji fulani, kaangalia hapa, nataka nipige bia moja. Kachunguza chunguza, hakuna unamfahamu.
Kaenda kwenye uchochoro, kwenye kona kabisa, kwenye kanjia fulani kuna kama wanaita sio vioski, sio visto. Kakaa pale na kahaba mwenzake hapo. Amemimina bia hapo. Yule mwenzake anakunywa soda hapo. Kijana anatoka huko kwenye uchochoro huo, naye anataka kupita, ana shughuli zake, lakini ndiye alikuweko kwenye mkutano wake. Anakuta bia, chupa ya bia mezani. Ah, mchungaji bwana asifiwe. Unajua hapa, unajua huyu hii anachanganya maneno. Uwe muwazi. Nyosha maisha yako, utaibika tu siku moja, na aibu itakuwa mbaya mno na mbaya sana kama unatenda vitu alafu unafaulu kujificha. Siku atakayo kulipua Mungu itakuwa ya fedhea kubwa mno. Tena kama sio fedhea, either utapigwa panga, utakatika ghafla bila hata toba, utakufa. Mungu ni hatari. Unaweza kuwa mjanja sana kuficha vitu, kuficha dhambi, lakini umfichi yule. Utashangaa nashusha panga hapo hapo, unakufa hata bila toba. Si wengine nafikiri nitatubu. Alafu maandiko inazungumza kiwango cha toba na kiwango ambacho huwezi kusamehewa ukifika mahali. Ndio maana lazima uwe wazi. Kama umeokoka, uwe umeokoka kweli. Tena ukikaa kwenye kanisa ambalo anachunga Mwakipesile, uwe wazi kabisa. Maana siku utakapoona takurusha kichura. Hata kama una pembe. Tuko pamoja? Kwa nini? Hakuna kitu ninachoogopa kama hicho. Mimi hakuna, namuogopa Mungu kupita kiasi. Na najua athari na hasara ya dhambi. Ndio maana naizungumza sana dhambi, kwa sababu ni janga. Na mbele ya Mungu inavyotazama dhambi inatazamwa kwa sura mbaya kuliko tunafikiri. Unaweza kumuona mtu anasema anakukataza usitende dhambi ukafikiri labda ni msimamo migumu. Kumbe Mungu ana msimamo wa kutisha. Na ukiwa na Mungu huwa anasema kuhusu dhambi kwa uchungu, kwa roho ya mtu. Ndio maana upaswi ukiona unaenda kufanya dhambi unapona, usije ukadanganyika. Kuna mawili, kuja kukamatwa au kufa kifo bila toba na kwenda jehanamu moja kwa moja. Kwa hiyo tunapozungumza tunataka ujue kwamba mnaishi na Mungu ambaye ni makini. Maandiko yanasema shetani anashtaki mbele ya Mungu siku na mchana. Sasa nani anapenda kila siku watu wanashtakiwa kwake? Wewe unasema watu wako hawa, unasema wameokoka, mbona wanafanya hivi sasa? Mbona mimi umenihukumu? Na wao hukumu hawa tena. Ndio, mbona huyu naye ametenda dhambi? Mbona huyu anafanya? Mbona anasema hivi ficha? Mhukumu naye. Hayo yote yanaenda kwa Mungu. Shetani anasema anatushtaki, anatushtaki kwa Mungu mchana na au hamsomi maandiko hayo? Sasa Mungu anapenda hayo mashtaka ya kila siku. Maana ni kama vile mtu anakukejeli na watoto wako. Matoto ya nani haya? Eti ndio anasema eti yana mazuri haya. Huo ndio uzuri. Mungu afanyeje? Na ubaya wa kipindi cha neema si sawa sana na kipindi cha Agano la Kale. Agano la Kale ungetenda dhambi ungepigwa hapo hapo. Katika Agano Jipya unaweza ukaendelea unatenda dhambi kama Mungu haoni. Kwa nini? Kipindi cha neema ni cha uvumilivu. Kilimfanya Mungu angoje, apeleke watu, apeleke maonyo, aseme tena, aseme tena, mpaka anapokuja kuchukua hatua amevumilia sana.
Watu wengine wanasema Mwakipesile mkali sana, ukitenda tu dhambi anakulipua. Sio kweli. Ukikuta mpaka nimechukua hatua, nimefuatilia, nimesubiri, wengine mpaka nasubiri miaka 3 imepita, wengine mwaka. Lakini wakati nasubiri pengine nimemonya mara kadhaa. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anaweza kusema na mimi fulani fulani, nikakuita, unaishije, unaendeleaje? Sasa kwa sababu wengine wanaona tulitangaza, sasa au jamaa katili kali. Na anapenda anahanja kutafuta watu alafu anabomoa watu. Kumpata mtu ameokoka sio kitu kidogo. Kwa mfano mimi nawaambia nimetoka mbali na kanisa hili. Tuko pamoja? Nimeshuhudia nyumba kwa nyumba nikitoka kazini. Saa 8 naenda kuomba kwenye mti. Naenda kwenda nyumba kwa nyumba. Hapa hakuwa na miji. Miji hapo ngambo cha Mwino kidogo, huku cha ng'ombe ilikuwa kidogo, lakini katikati ya mji. Nyumba kwa nyumba. Mpaka saa 12 narudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka nafika kwanza sasa ngoja nifunge, nikamwambia mchungaji niandikie barua sasa nikaombe darasa. Hapo nimepata wanawake wawili wake wa wanajeshi. Kanipa barua nikaandika, akaniandikia nikapeleka darasa, wakanipa darasa. Kwenda Jumapili amefika mama mmoja na watoto 30. Watoto 30. Unajua watoto ufalme wa mbinguni wao. Wao sio wabishi kama sisi. Walipozoona nilikuwa napiga pambio kama vile tuko wengi. Mungu yu mwema. Lakini niko peke yangu. Kama mwehu darasani. Kwa vitoto vikaja kuchungulia. Ngambe ngeni ngeni. Vinaingia na vinaanza kunisaidia sasa. Kwa unasikia joto angalau. Lakini mama mmoja amekaa hapa anatazama. Ati hii ndio dini gani hii? Huyu jamaa amekazana. Jumapili nyingine haji. Ilimchanganya ile. Na kuwa na ndugu zangu wale watoto. Siku nyingine anakuja. Tuko pamoja. Na wakati unafanya kazi lakini ndani nateswa. Acha kazi kanitumikie. Acha. Najaribu kupiga kona nyingi. Na mwisho rafiki yangu akaja kutokea. Hapo nilikuwa nafikiri nimefikisha kama watu 8 au 10. Ambao angalau wanafika kanisani. Akaja kutokea mmoja sasa, rafiki yangu. Nimwambia mara nyingi alikuwa anaitwa Steven Masoni. Alikuwa assistant station master. Akaresign masaa 24 naye na mzigo na mtesa. Akaja kwa mchungaji hapo. Sasa nilipomuona, kwa sababu nilikuwa napiga chenga, nikasema afadhali. Sasa ile kanisa tutamkabidhi huyu. Kamwendea mchungaji, huyu ameitwa sasa hajafungua kanisa, analichunga sasa. Sawa. Kwa sababu pia mchungaji alikuwa hataki nitoke kanisani. Kwa aliposikia nimesema maneno haya akafurahi sana. Kweli kweli kweli. Kumbe hataki nitoke. Unajua mtu akiwa mzuri huwezi kutaka kupenda atoke. Kwa sababu anakusaidia kazi, si ndio? Ni kawaida ya mzazi. Sasa baadaye ndugu yangu yule akashika, kwa tunamsaidia saidia kidogo, wakaanza kuongeza. Ndio tukawaambia wengine wanaokaa area C angalau wanasali huko. Kuongeza angalau nguvu nguvu. Sijui kama watatu wangapi kwa nasali hapo ng'ambo. Lakini ndugu yangu hakudumu, nafikiri mwaka mmoja au miwili akafariki. Kwa bado ikanibana ile kazi. Kwa sasa nifanye mchezo wakati niliacha kazi kwa gharama. Siku ile mimi na resign kwa sababu ilikuwa si rahisi kuacha kazi. Ilikuwa si rahisi. Hakuna aliyekubali. Lakini nilipopeleka notes ya masaa 24 saa 12 na ripoti kwenye ofisi na nikasema hawa nimeomba niache kazi wananizuia. Wanaanza kuniahidi vitu vitu. Wananifuata mpaka nyumbani. Nikasema sasa ngoja nitoe notice ya masaa 24.
Watu wakasema ukitoa notice ya masaa 24 hakuna mtu wa kufuata. Sawa. Masaa 24. Na Mungu alisababisha shida kwa sababu ilikuwa si rahisi ku hand over kazi zangu. Kwa nikaugua ugonjwa wa manjano. Kwenda hospitali wakasema wewe lazima mwezi mmoja upate ED, uwe nyumbani ule miwa mingi ndio dawa, usikae kwenye jua. Nilipopeleka ED, sasa itakuwaje kazi? Kumbe hawakujua kwa siri nilikuwa nawafundisha watu taratibu kazi. Kamba wako wanaweza kushika kwa muda. Nikasema sasa siku ya kuripoti kazini ndio napeleka na notes, ndio napeleka notes ile 24 hours, alafu naenda chuoni. Chuoni kanza kama wiki moja nyuma. Siku nilipopeleka ile saa 12 nimekuta mfagiaji, yule nani wanaita nini? Mhudumu wa ofisi. Nikamwambia hii barua ya kuacha kazi mpe boss. Alafu nimemwandikia kumtuliza moyo ya urafiki. Asifikiri labda nimekwazika na kitu. Nimkumbushe kwamba ni yale niliyokuambia kila siku. Nilipotoa barua ungeniangalia ungecheka. Nilitoka kwa mbio nakimbia kabisa. Kama vile mtu ananirudisha kuniita. Mzigo ulivyo huko. Kimbia mpaka chuoni hapo. Jiji. Nilipofikia chuoni kwa sababu walikuwa wananifahamu. Sasa mbona leo Mwakipesile anafurahi sana? Kumbe mimi nafurahi nimeacha kazi. Tuko pamoja. Wengine haiwezekani kuacha kazi huyu, kazi ya hii. Kazi zake hizi na marupurupu mengi. Yule mzungu yule anataka kumpeleka Marekani. Yule anakuja hapo ofisini. Hawajui kwamba huku kuna moto. Tuko pamoja. Sasa ile tabu leo nianze kufanya mchezo. Kama nimeshindwa sasa nikarudi kwamba jamani nimerudi amenishinda. Kwa shindania imani, sema shindania imani. Tuliokabidhiwa mara moja. Yuda 1:3, Wakolosai 1:9, Timotheo wa kwanza 1. Soma andiko haraka nimalize. Kwa hiyo tunasimamia kwa sababu ya tabu ya Mungu ndani. Mungu akikuita anakushirikisha maumivu yake kwa nguvu sana. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mwishindanie, mwipiganie imani umekabidhiwa mara moja tu. Hapa Yuda anaandika, Yuda ndugu yake Bwana, mwanafunzi wa Yesu Kristo, Wakolosai 1, anaonya waishindanie, wasifanye mchezo. Usifanye mchezo na wokovu, pambana sawa sawa, haufanani chochote cha dunia. Wakolosai 1 mstari ule wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Maarifa, yani ujuzi, maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mukimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Tupige makofi kwa Bwana. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 5. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Unafiki ni kujifanya kama unamcha Mungu wakati una mambo mengine ndani yako. Huo ni unafiki. Wanatufuatilia tunaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunazungukwa. Hao walishindania imani, waliuawa kwa upanga, walipigwa kwa mijeledi kama Isaya, walikatwa kwa vipande viwili kwa misumeno wakati wanatabiri, waliuawa. Imani mara zote nimesema ina pande mbili. Wengine walishinda mapambano hayo na mateso, lakini wengine Mungu aliruhusu wakafa. Pamoja na kwamba walikuwa wanamtumikia Mungu, wakafa. Sasa hao wote wanatutazama, wanakutazama. Ndio maana hata ukisema kwamba majaribu mazito, wanakutazama kwamba jaribu lipi ni zito lilomsababisha atende dhambi. Je, ni sawa sawa na ile tulopitia sisi? Maisha anayosema magumu ni sawa sawa na sisi? Sisi tulilala kwenye mapango mpaka nguo ziliisha, tukawa hatuna nguo, tunafunga vipeto. Tulikuwa wahitaji, tunateswa. Sasa huyo anasema majaribu ni mazito mpaka amefanya uchafu huu. Hiyo ndio shida. Huyu ana mchezo, anafikiri njia ya mbinguni raha. Hajui kama ni mapambano mpaka kuingia mbinguni, mpaka ipige ile tarumbeta ya kunyakuliwa. Ni vita, shida. Wakati mwingine Mungu, wengine waliponywa, wengine hawakuponywa mpaka magonjwa yakawaua. Hiyo ndio imani ya watakatifu. Ndio maana sisi tumejifunza kwamba ukikuta mtu anapita kwenye majaribu mbalimbali, umwombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukafikiri kwamba labda kwa sababu ametenda dhambi. Ni kweli kuna sababu zingine za magonjwa kwa sababu ametenda dhambi mtu, lakini sio zote. Ukisema kwamba kila nipita kwenye jaribu basi ametenda dhambi, maana yake hujui neno la Mungu. Njia mbinguni Yesu anasema ni nyembamba, imesongwa. Na anasema wanaipita lazima wajikane. Kwa sababu gani? Watapita kwenye vikango kuthibitishwa kwamba kweli amedhamiria. Watapita kwenye vikango, watapita kwenye majaribu mazito. Linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Sasa hayo ni majaribu ya safari. Nimezungumza hata siku nyingine. Kwa hiyo tunapotunza wokovu tunajua kabisa kwamba hii njia niliyoamua ina mapambano kiasi gani. Ni njia ya vita, sio njia ya starehe. Ni safari ya misukosuko. Niwaambia siku nyingine kwamba Yesu toka ameanza kutumika ni misukosuko tu, amezaliwa kwa misukosuko. Alipokuwa na siku kadhaa wataka kumuua, akakimbilia Misri, kaskazini Afrika kule, kimbilia huko.
Na huyu ni mtoto wa Mungu, alafu anayeshughulika ni Mungu. Kwani Mungu asimstopishe tu yule Herode? Lakini akamtokea malaika, mwambie Yusufu akimbilie Misri. Ni kama Mungu naye anakimbia. Hapo ndipo unaweza kuchanganyika. Ndio maana ufuate na Mungu ukishalielewa vizuri kwamba kwa Mungu inaweza kuwa hivi au hapa ikawa hivi. Cha msingi ni wewe kusimama katika imani. Usibabaishwe na mapito namna unavyopita. Utapitia mengi ya aina mbalimbali, lakini haimaanishi Mungu hayupo, yuko pamoja nawe. Linda wokovu. Usije ukauza wokovu kama Esau aliuza wokovu kwa chakula. Kuna mmoja alikuwa anaimba nyimbo fulani, siku hizi simsikii. Alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema, na wasikilizaji wakati mwingine waimbaji. Alisemaje? Sijui viazi. Viazi, anaimba viazi. Eh? Viazi vya Mbeya vina roho gani? Yaani viazi vinadanganya watu, viazi vinasababisha tende mtu dhambi. Manake nini? Machips yale. Chips mayai. Anauza wokovu kwa chips nini? Esau aliuza uzao wa kwanza kwa chakula cha dengu. Dengu ni chakula cha thamani. Dengu. Akasema njaa imenibana bwana, itanisaidia ni uzao wa kwanza. Alifikiri mchezo. Unajua tatizo kubwa watu wengi wanafanyaga utani na wokovu, wanafikiri ni vitu vya duniani. Ukitamka kwa kinywa umekamatwa. Ibilisi wanakamata hapo hapo, amesema hivi, lazima itimie. Atabana kabisa mpaka utimize kauli. Kwa sababu hata wokovu tunaokoka kwa kutamka. Anasemaje? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri, yani hutamka, alafu anapokea wokovu. Kadhalika kuanguka, process ni hiyo hiyo. Kama mnazungumza kidogo, mimi kwa kweli hapa nitaacha wokovu sasa. Kwa kweli kama hivyo mimi wokovu utanishinda. Sasa kama ni hivyo kwa kweli wokovu mimi naona hapa sasa ndio mgumu. Ujue uko safarini, ulikuwa unaelekea na wokovu umeanza kurudi. Usipopata mtu wa kukukemea kwamba tubu hii, maana ni kejeli, ni kufuru kwa Mungu. Mungu anaokoka, unaona kwamba wokovu ni shida wakati ulikuwa unateswa na shetani. Linda wokovu. Tuko pamoja? Shindania, imarisha wokovu wako. Hakikisha, imarisha, songa mbele. Wafalme 19:10. Hapa nabii mmoja alipigwa panga alipotabiri. Akajaribu kukimbilia huko, akafuatiwa. Mfalme akatuma watu kamkamate, mrudishe hapa. Wakaenda kumkamata, wakamrudisha, akampiga panga. Mnaonaje habari za Yohana Mbatizaji? Amezungumza kweli, si halali kuwa na mke wa ndugu yako. Akamwambia unifahamu mimi, weka gerezani. Mtu akacheza mchezo, tukamwambia unataka nini? Nataka kichwa cha Yohana. Yohana yuko gerezani, kalete kichwa. Enda kukata kichwa cha Yohana, nabii. Unamletea kichwa. Una shetani mchezo wake kwa watakatifu. Kifo cha watakatifu ni cha aibu, ni cha fedheha, sio cha heshima. Majaribu mara nyingi ya watakatifu wale wenye nguvu ya Mungu ni ya aibu, ya fedheha. Unaweza kufikiri kabisa, huyu sasa hapa ameharibikiwa, kwani asingeacha? Lakini walipokata roho walienda moja kwa moja Yesu akiwapokea. Ndio maana unashangaa Stefano anasema wanaponda mawe kama wanapiga nyoka, mbingu zikapasuka, akamwona Yesu amesimama anamngojea. Sasa tazama, mbingu zimefunguka na muona mwana wa Adamu amesimama. Wakapiga kelele, wakapiga mawe. Stefano akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akakata roho. Hicho ndio kifo cha watakatifu. Wewe unataka uende mbinguni kwa raha lele mama? Jifunge sawa sawa, fanya maamuzi sawa sawa, songa mbele, simama ulipo, inua mikono yako, funika macho. Una uwezo wa kusema na Mungu kwa maneno hayo uliyojisikia. Unamwambia Mungu nini kama baba yako, kama umeokoka kweli? Lakini kama unaficha vitu, fanya maamuzi ya kuviondoa kwa toba ya kweli. Hebu omba sasa. Baba Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele zako, mfalme mkubwa na majeshi. Ulituita, unatufahamu mpaka ndani kwenye vilindi vya mioyo yetu. Hakuna yeyote usiyemjua, usiyemfahamu, maana ulituumba, hatunajua hesabu ya nywele zetu. Bwana, asante kutuokoa, asante kutuosha kwa damu ya thamani, damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Asante kwa Roho Mtakatifu uliyetupa. Asante kwa sababu hujatuacha wala kutupungukia. Asante kwa sababu macho yako hutuelekea. Wewe ndiye mchungaji mkuu na mwangalizi wa roho zetu. Ninaomba kwa jina la Yesu aliye hai, tufundishe tuelewe, tukuelewe, na kisha tuwe waaminifu kulinda na kutunza wokovu uliotupa. Imani hii isitetereke, japo kwa fujo za shetani, vurugu zinatokea, majaribu, na wengine hata sasa wanapita kwenye majaribu ya aina mbalimbali. Ninaomba nyosha mkono wako, uwaguse kwa jina la Yesu, uwaguse kwa jina la Yesu. Mguse huyu, mguse huyu, mfungulie mlango ulio wazi apenye. Umesema kama ni jaribu utatoa mlango wa kutokea. Shuka kwa miali ya moto. Shuka Bwana, shuka, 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 shuka. Tenda maajabu, vunja, haribu, komesha, teketeza nguvu zote za uovu. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, tuvike nguvu zitokazo kwako. Asiwepo wa kutetereka, asiwepo wa kuogopa. Wewe ni shujaa na jasiri. Yesu ulishinda. Oh Bwana Mungu wa Ibrahimu, utukuzwe mno. Tutie nuru, tutie mwanga, tumulikishe, tufundishe, tusimamishe imara, tuishe, tuumbe, tufinyange kwa jina la Yesu. Nguvu zote za mamlaka za shetani, nguvu ya mashambulizi, ninakuzima kwa jina la Yesu juu ya mtu huyu. Toka, wache maisha yake. Bwana shuka, inua maisha ya mtu huyu aliyekuwa analegea, msimamishe, muimarishe, mtie nguvu. Ondoa uoga, ondoa uvivu, ondoa uzembe. Kila mmoja kama ulivyosema, aliye dhaifu aseme nina nguvu, asiwepo wa kusema siwezi. Mjalie kila mmoja aseme ni wewe naweza mambo yote katika yeye nitia nguvu. Bwana, mjalie kila mmoja, kwa kuwa wewe u pamoja nasi, shujaa wa kuokoa, mtenda maajabu, uliyekuwepo, ambaye upo, usiyebadilika. Bariki kanisa lako, shuka Roho Mtakatifu. Kapo raba shaka ramo saka naito, nguvu yako iende nao majumbani, nguvu ya ushindani na ivunja, maana neema yako ni kubwa kutuwezesha kushinda, kutuwezesha kusonga mbele, kutuwezesha kustahimili, kutuwezesha kukupendeza, kutuwezesha kuzaa matunda yapasayo toba. Utukuzwe, ubarikiwe, usifiwe, uinuliwe, libariki Vunja kila nira na kila kikwazo, sababisha mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Nguvu yote ya uharibifu na iharibu juu ya mtu huyu, na iharibu. Wewe shetani, achia, acha maisha mtu huyu. Ninabomoa kazi zako na ng'oa kila ulichopanda ndani yake na kuivunja na kukiharibu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana, tenda makuu, maana si tu mali yako. Na mjalie yeyote anayelegalega kusimama imara kwa miguu yake na kuacha kabisa maisha dhaifu, ili Bwana Mungu tukuzwe maishani mwake. Asante mno, ubarikiwe. Bwana, tenda maajabu, nena na kila mmoja kwa mkono hodari wenye nguvu, mkono usioshindwa, mkono wa wokovu, mkono wa uponyaji, katika jina